Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, karibu. Hii ni habari ya kutokea Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata, nitakuangazia habari za kutwa nzima ya leo, michezo na burudani. Utaungana naye hapo baadaye Stamtebe, na katika upande wa lugha ya alama yupo Ana Amini. Mtazamaji, karibu. Familia au jamaa za mateka wa Israeli ambao bado wanashikiliwa na kundi la wanamgambo la Hamas katika ukanda wa Gaza wanaitaka serikali ya Israeli kutia saini makubaliano ya kusitisha mapigano. Hapo jana kundi linalojumuisha wanafamilia wa mateka hao pamoja na wafuasi wao liliandaa maandamano makubwa mjini Tel Aviv, jiji kubwa la kibiashara la Israeli. Kulingana na vyombo vya habari vya ndani, zaidi ya watu 350,000 walishiriki katika maandamano hayo. Mmoja wa waandamanaji hao amesema kuwa kwa sasa wanaweza kukubali makubaliano badala ya vita. Kundi hilo limewasilisha ombi kwa serikali baada ya Hamas kukubali pendekezo la kusitisha mapigano ambalo linajumuisha kuachiliwa kwa baadhi ya mateka. Lakini serikali ya Israeli imeashiria kwamba inapanga kuteka mji wa Gaza Mabo ndio mkubwa zaidi katika eneo hilo, huku ikiongeza shinikizo kwa Hamas. Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajia kuzindua kampeni zake kitaifa za urais, ubunge na udiwani hapo kesho Agosti 28 katika mkutano utakaofanyika Kawe wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Taarifa rasmi ya chama kuhusu uzinduzi huo imetolewa na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Kenani Kihongosi alipozungumza na wanahabari leo jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Mwenezi Kenani amesema kampeni za Chama cha Mapinduzi zitakuwa za kistaarabu na zitajikita katika mrengo wa kusimamia hoja za msingi, ikiwemo kueleza mafanikio ya ilani ya CCM ya mwaka 2025 na yaliyo ndani ya ilani mpya ya mwaka 2030.
Tunawakaribisha wananchi wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, vyama vyote vinaruhusiwa kuja kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi ambazo zitaongelewa siku ya kesho. Lakini kwa mwaka 2025 kuelekea 2030, Chama cha Mapinduzi kimekuja na ilani bora, ilani ambayo imesheheni mambo makubwa, ilani ambayo imebeba matumaini ya Watanzania katika sekta zote ambazo zinamgusa mwananchi wa kawaida.
Amesema viongozi wa kitaifa watazitumia kampeni hizo pia kuwanadi wagombea nafasi ya ubunge na udiwani katika maeneo yatakayopita, huku akisisitiza kuwa wataendelea kulinda zao la amani na usalama wa nchi.
Lakini nipende kusisitiza jambo moja. Kampeni za Chama cha Mapinduzi zitakuwa ni kampeni za kistaarabu ambazo zimebeba misingi ya kulinda amani, kulinda utu, lakini kulinda taifa, kwa maana kwamba tutakwenda kufanya kampeni ambazo zitatumia hoja, hakutakuwa na matusi, zitakuwa ni kampeni za kistaarabu, hatutatweza wala kudhalilisha utu wa mtu mwingine. Chama chetu kimejijenga katika misingi ambayo inatambua utu na kuamini kwamba binadamu wote ni sawa.
Awali akizungumza na waandishi wa habari kabla ya kukagua viwanja hivyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewahakikishia wakazi wa jiji hilo na vyama vyote vya siasa ulinzi na usalama wa kutosha, huku akieleza kuwa shughuli zingine hazitasimama katika kipindi hiki cha kampeni licha ya uwepo wa msongamano wa magari katika barabara mbalimbali.
Lakini nawahakikishia ya kwamba chama chochote cha siasa kitapata ulinzi wa kutosha ili kusiwe na mtu yoyote wa kuweza kumdhuru mgombea ama kukidhuru chama chenyewe, na mtu yoyote ambaye atakuwa katikati ya kuharibu hiyo inayoitwa amani, wajibu wangu mimi mkuu wa mkoa na vyombo vya dola tulivyo navyo ni kudhibiti hali hiyo ili isikwamishe mchakato wa uchaguzi tunaoendelea nao sasa.
Baada ya kuzinduliwa rasmi kwa kampeni hapa jijini Dar es Salaam, CCM itaelekea mikoa ya Morogoro na Dodoma. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemedi Suleimani Abdullah amesema serikali itaendelea kujenga miundombinu ya kutosha ili kuharakisha maendeleo ya kiuchumi nchini. Mwanahabari wetu anatutaarifu.
Ameyasema hayo alipomwakilisha Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye ufunguzi wa kongamano la 4 kuhusu uwekezaji kwenye rasilimali watu, ambapo amesema serikali itawekeza zaidi kwenye rasilimali watu ili kuchochea ubunifu na teknolojia na kuimarisha utoaji huduma kwa umma na kuziwezesha biashara kuongeza faida na mitaji na kuwa na vijana wenye uthubutu na uwezo wa kubuni bidhaa mpya.
Ni vyema tukafahamu kuwa lengo la serikali na kongamano hili ni kupata ufumbuzi wa vitendo na programu zinazoweza kuongeza ustadi wa watumishi wa umma katika kutekeleza majukumu yao na kukuza uwezo wa rasilimali watu kwenye sekta binafsi. Kwa lengo la kufanikisha haya, serikali imejizatiti kuweka mazingira wezeshi kwa uwekezaji wa rasilimali watu na ubunifu.
Mheshimiwa Hemedi amesema ushiriki wa taasisi zisizo za kiserikali, benki, kampuni za simu na nyinginezo ni muhimu hasa katika ukuaji wa rasilimali watu na ubunifu, jambo linalodhihirisha dhamira na utayari wa kukuza rasilimali na ubunifu kwa ajili ya maendeleo.
Napenda niwaahidi kuwa serikali itaendelea kuwekeza katika kujenga miundombinu ya kutosha ili kuharakisha maendeleo ya kiuchumi. Aidha, tutazidi kujielekeza katika uwekezaji wa rasilimali watu na kuchochea ubunifu wa teknolojia.
Kongamano hilo limehudhuriwa na Naibu Waziri wa Nchi, Fedha na Mipango, Juma Makungu Juma, ambaye amesema jumuiko hilo ni muhimu katika azma ya kuijenga Zanzibar yenye maendeleo zaidi, hasa katika sekta ya uwekezaji.
Zanzibar, we have active population of more than 700,000, which is largely dominated by youth. This workforce is projected to increase. In this situation, we can't publicly rely on the private sector.
Tunaelewa kuwa katika jamii kama hii yetu ambayo serikali imetoa uhuru wa kutosha kwa kila mmoja kuchangia kwenye maendeleo ya nchi hii, bila ya kuwa na mfumo wa kushirikiana baina ya serikali, sekta binafsi pamoja na asasi za kiraia, kusema kweli kutakuwa na missing gap.
Neema Ndeto, Channel 10.
Wakati Israeli ikiendelea na mashambulizi katika ukanda wa Gaza, waasi wa Kihouthi wa Yemen wameendelea pia kufyatua makombora kuelekea Israeli licha ya mashambulizi makali ya Israeli kwenye maeneo yanayodhibitiwa na Wahouthi nchini Yemen siku ya Jumapili yaliyosababisha vifo vya watu 10. Wanamgambo hao wanaoungwa mkono na Iran wameendelea Jumatano kuvurumisha roketi kuelekea Israeli ambapo kadhaa zimeharibiwa na mifumo ya ulinzi wa anga huko Yerusalemu kama walivyoarifu jeshi la Israeli. Wakati wa mashambulizi hayo ya Wahouthi, waziri wa maendeleo ya Ujerumani Reem Alabali Radovan, ambaye yuko Israeli alikoanzia ziara yake ya Mashariki ya Kati wiki hii, aliondolewa katika hoteli yake na vikosi maalum vya polisi na kupelekwa katika makazi salama, lakini baadaye aliendelea na ziara yake kama ilivyopangwa. Waziri huyo wa maendeleo wa Ujerumani anakusudia hivi leo kufahamu zaidi juu ya hali ya Wakristo katika maeneo ya Palestina, huku akitarajiwa pia kukutana na kuzungumza na jamaa wa mateka wa Israeli siku ya Jumanne. Alabali Radovan, ambaye pia ataelekea katika mataifa ya Jordan na Saudi Arabia, alielekea katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na Israeli, ambako alikemea vikali vitendo vya unyanyasaji vinavyofanywa na walowezi na akasisitiza matakwa ya serikali ya Ujerumani kuhusu kusitishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza na kuachiliwa kwa mateka wa Israel. Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu nchini TOSCI imefungia baadhi ya maduka yanayofanya biashara ya mbegu katika halmashauri ya Rungwe baada ya kubaini yanafanya biashara ya mbegu bila kibali, kuuza mbegu za ruzuku nje ya mfumo wa ruzuku pamoja na kuuza mbegu ambazo hazina chapa ya TOSCI. Taarifa zaidi na Rosi Chapewa.
Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu nchini TOSCI Imefanya ukaguzi wa maduka ya mbegu katika halmashauri ya Rungwe mkoani Mbeya na kubaini baadhi ya maduka yanafanya biashara bila kufuata taratibu zilizowekwa.
Wamekuwa wakifanya biashara hii ya mbegu bila kuwa na usajili. Wapo baadhi ambao wanauza mbegu ambazo hazina lebo ya TOSCI. Pia kwa zile mbegu za mahindi wapo ambao wanauza nje ya mfumo wa ruzuku, kitu ambacho ni kinyume na taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Wafanyabiashara ambao tumebaini wamekiuka taratibu ambazo tumezieleza wamechukuliwa hatua kwa kufungiwa maduka yao, ambapo hayatafunguliwa mpaka pale watakapotimiza vigezo ambavyo tumeona wamekiuka.
Wito wetu kwa wakulima ambao mpaka sasa hawana namba za ruzuku kwa ajili ya kupata mbegu kwa mfumo wa ruzuku, hususan mbegu za mahindi na mbolea, wafike kwa afisa ugani aliyo katika eneo lao, anaweza akawasajili na kupata hiyo namba. Hivyo wataweza kufika kwenye haya maduka na kujipatia mbegu kwa bei ya ruzuku. Tunatoa wito kwa makampuni ya mbegu kwamba kuhakikisha mbegu zao zote zinazouzwa madukani au wanazosambaza zimepitia mnyororo mzima wa udhibiti ubora wa mbegu, mwishowe ziwe zimebandikwa lebo ya ubora ya TOSCI.
Iongeze nguvu kwa mamlaka husika zinazozalisha mbegu ili waweze kuwafuatilia kwa wakati na waweze kutufanyia vitu, yani wanapopata taarifa ambazo zinatuhusu sisi mawakala watoe ushirikiano kwa wakati.
Nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara wanaomba elimu ya mbegu za ruzuku itolewe zaidi kwa wakulima, huku baadhi ya wakulima wakiomba TOSCI kufanya ukaguzi wa mbegu kwenye zao la viazi.
Changamoto inayotukuta sisi mawakala ni pindi mkulima anapokuja dukani hana namba ya ruzuku.
TOSCI tunawaona kwenye mbegu za mahindi na mbegu zingine, lakini huku kwenye viazi hatuwaoni wakija. Sisi wakulima tunauziwa mbegu za viazi ambazo si bora, hazina ubora.
Kutoka hapa katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Mazungumzo kati ya nyuklia ya wawakilishi wa serikali kutoka Irani, Uingereza na Ujerumani pamoja na Ufaransa yamemalizika bila mafanikio. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran, Ismaili Baghaei, ameliambia shirika la habari la nchini humo kwamba wahusika walibadilishana maoni katika mkutano huo wa Geneva, lakini bila kufikia makubaliano mwishoni mwa mwezi Juni juu ya mpango wa nyuklia wa Iran kati ya taifa hilo na mataifa hayo matatu ya Ulaya. Jamhuri hiyo ya Kiislamu iko katika hatari ya kurejeshewa vikwazo ilivyowekewa na Umoja wa Mataifa ifikapo mwishoni mwa mwezi Agasti. Awali mataifa hayo yanayojulikana kama E3 yalikutana na wajumbe wa Irani mjini Istanbul kwa lengo la kuishinikiza serikali kufikia makubaliano ya kidiplomasia. Mazungumzo hayo yalikuwa ya kwanza tangu Israeli na Marekani walipoishambulia Irani katikati ya mwezi Juni. Na mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo inatamatisha habari ya awamu ya kwanza, na tuende mapumziko mafupi. Tukirejea ni wasaa wa habari za biashara. Mimi ni Filipina Ndwata na hii ni Channel 10 Plus.